Lakini hii tabia ya kipuuzi ya kipumbavu sitaki. Kwanza unaizalilisha nyumba yetu, utambue hili sio lango la wahuni. Kila mwanaume anayekuja hapa anajisikia kuingia. Sitaki. Umenielewa? Sasa ukirudia tena hii tabia, I say, utaona wenda wazimu wangu. Nimeshaongea sana, nimeshakukanya sana, nimekutishia ipasavyo, lakini usikii. Sasa ole wako urudie tena. Toka hapa. Kwenda ndani. Ontongati sekema ke.
Usipofunzwa na wazazi, dunia itakufunza.
Shika. Mimi naona bora ukapande ile ya nyuma.
Oh, nalia, nalia,
Manake hii itachelewa.
Nashukuru sana. Mbaki salama.
Amin. Wasalimie nyumbani kijijini.
Mbaki salama.
Amin.
Bye.
Okay, bye.
Njia yangu nipitie haya, ndo maana napitia mabaya. Njia yangu nipitie haya, ndo maana napitia mabaya. Njia yangu nipitie haya. Usipofunzwa na wazazi, dunia itakufunza. Oh, nalia, nalia, nalia. Labda mi sina ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu bahati, mi sina ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu labda mi sina ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu bahati, mi sina ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu nipitie haya.
Hayo ndio alionikuta. Naomba unisaidie mganga.
Naitwa Jini Mwanakombo, natokea Kigoma, katikati ya ziwa Tanganyika. Yaani kwa kifupi, mimi ni Muha, ndo Muhatananyi. Naweza kukusaidia. Swala lako la mimba ninaweza kukusaidia, lakini hilo swala la kukubadilisha jinsia ako hilo siwezi, mpaka muhusika mkuu mwenyewe aliyokufanyia hivyo, huyo ndo anayeweza kukubadilisha maumbile yako.
Yaani ukinisaidia tu hilo swala la mimba, utakuwa umenisaidia kupunguza mzigo mkubwa sana.
Sawa, nimekusikia. Nitakupatia dawa ya kupaka. Hakikisha hiyo dawa unapaka mwili mzima. Kisha watafute wale vijana waliokubaka wakushenyete kwa mara nyingine tena. Hakikisha wanakushenyeta, usichanganye vijana wale wale, wakushenyete, wakubaruze kisawasawa. Hakikisha nao unawapa ushirikiano. Baada ya hapo, hiyo mimba itapotea.
Unasemaje? Yaani unamaanisha mimi nibakwe tena?
Hiyo ndo njia yako salama. Yaani kwa kifupi, hapo ndo utakapokuwa umepona. Hakikisha wanakubaka, lakini kama unaona hilo swala kwako ni gumu, jiandae kuitwa mama ndani ya miezi 9.
Sasa shida inakuja, mimi wale vijana siwafahamu, sijui wanapokaa, sijui wanapotokea, siwajui hata. Na wapataje na inawezekanaje hii?
Mimi nimeshakwambia cha kufanya. Unaweza fanya, hauwezi shauri yako. Mimi naondoka, naenda Kigoma. Bye. Ziwa Tanganyika.
Umefuata nini hapa?
Anjan, mbona unakuwa mkali kiasi hicho? Tuachane nayo. Nimekuja kukuuliza kama umeongea na kakaangu.
Wewe mwenye kaka umeshindwa kuongea naye. Mimi ni nani niongee naye? Alafu profesa ameniambia uende ukatubu mwenyewe.
Lakini wewe si ulisema unaweza kunisaidia?
Sikuwaza vizuri. Lakini sasa hivi ndio nishawaza. Nenda kaongee naye mwenyewe. Alafu kingine, naomba ukae mbali na mimi. Sitaki kuingia kwenye matatizo kabisa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivyo hivyo.
Wachanga chapu babu, tuondoke.
Ah, tulia.
Afu usiletee michezo ya kidosho kama juzi, mimi nitakukata kisu mwanangu.
Oya, macho macho sasa mnajiachia kama ile serikali ya baba yenu.
Poa, nimekula. Poa, mbona unarudia kuchanga?
Oya, nigea hapo.
Poa, tutazinguana si.
Serikali sio ya baba yenu hii.
Masa, unanishangaza sana. Kwa nini unahangaika wakati msaada upo nao ndani?
Profesa, hivi unahisi ni rahisi mimi kumwambia kakaangu kuwa mimi ni mchawi?
Au ni maamuzi yako sasa? Umwambie kaka yako kwa ajili ya kuokoa maisha yako, au uendelee kukaa kimya kwa ajili ya kupoteza maisha yako?
Basi naomba unisaidie. Mbona umewasaidia watu wengi sana?
Mimi nawasaidia watu ambao hawana msaada, lakini wewe kiburi ndo kitakuponza, kwa sababu suluhisho la tatizo lako unalo wewe mwenyewe.
Nasikia shangazi ameondoka. Hili jambo ni la ukweli?
Ndiyo ameondoka. Tena ameondoka bila hata kutuaga.
Kuna nini kinaendelea mpaka shangazi aondoke bila hata kuaga? Kwa sababu kipindi hichi ilitakiwa akae angalia afya yake.
Wifi, mambo yanayoendelea katika familia yetu, yaani wewe acha tu.
Pole sana ifi yangu. Alafu hivi nasikia kuwa baba mkwe wangu na shangazi ni wachawi na ndio wamemla nyama marehemu mama yako. Kweli? Wifi, Jazila.
Pole sana Jazira, kiukweli nakuhurumia.
Oh, mzigo mzito kwangu, siwezi bila we. Usipofunzwa na wazazi, dunia itakufunza. Oh, nalia, nalia, nalia. Labda mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu bahati, mi sina ndo maana napitia mabaya, sina.
Anifa, mbona unanipita bila salamu? Kuna nini?
Kaa mbali na maisha yangu. Sitaki ukanyage nyumbani kwetu.
Mbona sikuelewi sasa? Nikae mbali na wewe kivipi wakati mimi nataka nilise kiti cha pasa?
Kama pasa amekutuma uje unipime mimi ni mwanamke wa aina gani, nenda kamwambie mimi ni mwanamke mwenye misimamo yangu, na kuanzia sasa hivi akae mbali na maisha yangu, simtaki tena.
Baba, baba, mbona Jazira tangu jana analia? Usiku hajalala kabisa.
Analia?
Ndiyo.
Hebu muite.
Mjomba, nimesikia unaniita.
Ndio, nimekuita. Nimeambiwa kwamba eti ulikuwa unalia. Ulikuwa unalia nini?
Hakuna shida mjomba, ila tu ni vile nimemkumbuka marehemu mama.
Kwa hiyo unapomkumbuka mama yako unalia. Kwa hiyo unaishauri hata mimi hapa nilipo nikimkumbuka mamangu nianze kulia?
Hapana mjomba.
Sasa wewe kilichokuwa kinakuliza ni kitu gani labda? Sasa nije nisikie tena kwamba unalia, utanitambua. Ndoka. Nenda.
Inawezekanaje Panjuani ya kufanyia hivi wakati kipindi ambacho ana matatizo ulikuwa naye bega kwa bega kuhakikisha anakuwa sawa?
Ndio hivyo. Yaani sijui hata nifanyaje. Nimevurugwa. Sijui hata nini cha kufanya.
Basi sawa, wala usijali. Mimi nitaenda kuongea naye, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Awe, asa, awe, asa, awe, asa, awe, asa. Awe, asa, awe, asa, awe, asa, awe, asa.
Mzee, umeingiaje humu ndani?
Habari yako?
Toka lini mimi na wewe tukaanza kujuliana hali na leo ikawa mara ya pili?
Tunaweza tukawa ndio tunaanza leo, Unajua Sabrina alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Hivyo basi wewe ukiwa kama ndugu yake, sioni kwamba kuna ubaya mimi kuja kukutaka hali.
Sikia nikwambie, urafiki wako wewe na Sabrina ulishatangia ile siku aliyofariki. Alafu mimi na wewe hatujawahi kujuana, na leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwangu. Ukija ukirudia, nitakupigia kelele za mwizi.
Wewe Logwa, ujaribu kunipigia hizo kelele. Naamini kwamba hiyo sauti ya hizo kelele itakuwa ndio sauti yako ya mwisho kuitamka. Ila sema tu, kwa bahati nzuri leo sina mudi mbaya. Ningekuwa niko na mudi mbaya sijui, ila natoka.
Afadhali nimekukuta kabla hata hujatoka. Hivi we Panjuani una roho gani wewe?
Nina roho ya blue. Maana unakuja kwangu hapa bila salamu, alafu unanijia juu.
Nimekujia juu juu kwa sababu wewe sio kumfanyia hivi Martha. Kipindi ambacho umepata matatizo, Martha alikujali kwa kila kitu. Alikuwa anakuletea chakula kule mafichoni. Sabrina asijue, mkuu asijue. Leo hii wakumfanyia vile kwa sababu ana majanga, si ndio?
Sasa wewe kama baba huruma, kwa nini usimsaidie wewe? Au kamsaidia mke wa Pasa akarudiana na Pasa. Mwisho wa siku naenda kumtongoza.
Kumtongoza? Wewe habari umezijuaje?
Hakuna siri chini ya jua. Alafu sijui na pepo gani wewe. Mara kwanza ulimtongoza Sandra baada ya Muhina kufa. Unaombea wanaume wenzako wapate matatizo, wewe uende ukatongoza wake zao. Si ndio?
Basi Panjuani, naomba hizi habari ziishie hapa hapa.
Ningetaka kusema, ningesema muda mrefu tu, kwa sababu ninazo muda zile taarifa.